Kwa majina naitwa Tikiko Rajabu Furugutu, mkazi wa wilaya ya Kasulu, mtaa wa Hwazi.
Labda utueleze historia yako kwa ufupi, labda ulianza shule mwaka gani na ilikuwaje kuwaje matatizo mpaka kufika sasa hivi?
Mimi nilianza shule mwaka 92, shule ya msingi Kiganamo, nikawa nimehitimu darasa la 7 mwaka 98. Na kuanzia hapo nikawa ni mtu wa nyumbani. Baada ya hapo nikatoka kujielekeza katika utafutaji, nikawa nimeelekea huko Kahama.
Na kipindi hicho ilikuwa kwamba viungo vyako vilikuwa vyote vizima?
Kila kitu nilikuwa ni mzima, nilikuwa navaa viatu, yani nilikuwa ni mzima kila sehemu.
Okay. Na labda utueleze sasa tatizo ilikuwaje na mpaka sasa hivi uko namna hii, tukiangalia mikono pamoja na miguu, mguu hivyo kama una kidonda kikubwa.
Mimi katika utafutaji wa maisha nilitoka hapa mimi na familia yangu nikiwa na mke bila mtoto, tukajielekeza huko Kahama kwa ajili ya utafutaji. Na tulipofika huko mimi nikawa nimepata kikazi, vikazi vidogo vidogo nafanya, lakini mwisho wa siku nikawa nimepata kikazi cha ujenzi kijiji fulani kinachoitwa Tulole. Baada ya kuwa nafanya kazi pale, nimefanya kazi kwa muda kama wa wiki 3, ilikuwa ni kazi ya ujenzi. Lakini cha kushangaza tulikuwa tuna wiki kama hizo zote tunazofanya kazi hapo, tunaoga sehemu fulani ambayo maji hayo tulikuwa tukiyatumia kuoga, kunywa, kila kitu, yani hata wanyama wanatumia maji hayo hayo. Sasa siku moja nikawa nimeingia mle mtoni kuoga nikiwa na marafiki zangu, ghafla nikasikia kuna kitu kinanichoma kwenye mguu. Baada ya kutoka nje, ndani ya dakika 5 tu nikajikuta na lengelenge kama vile mtu ameungua.
Ilikuwa mwaka gani?
Huo ulikuwa ni mwaka 2007.
Okay. Sasa yani ni kitu ambacho kilikuchoma tu katika ulikuwa unaoga yani.
Yani kilinichoma, yani nilisikia tu kama nachomwa ndani ya dimbwi, lakini tukiwa watu wengi zaidi ya watu 7.
Okay, na baada ya hapo
Baada ya hapo nikatoka katika yale maji, kutoka tu pembeni kidogo, hakika mguu ulivimba ukaleta lengelenge kama vile mtu ameungua. Baada ya hapo nikawa natembea juu ya mguu mwingine, tuseme uliongezeka kama mguu wa pili. Mwisho wa siku
ilichukua muda gani yani? Yani baada ya kutoka ndani ya maji?
ilichukua kama dakika 5 mguu kubadilika.
Na hapo kipindi hicho ulikuwa na marafiki zako pale?
Tukiwa na marafiki tu wengi ndani ya dimbwi, wao wenyewe walishikwa na butwa baada ya kuona hali imebadilika ghafla. Na ndani ya hizo dakika 5 baada ya kuwa natembea, lile mguu likapasuka. Lilivyopasuka lile mguu, hakika mwili ulibadilika, nikawa nyani sio nyani. Yani sura yote ikabadilika, macho yakawa yanafunga, kila sehemu zote zikawa zimejaa tu mauvimbe mauvimbe matupu. Yani sura ya mtu yote ilipotea.
Na kipindi hicho kwamba ulikuwa hapo hapo katika hilo dimbwi ambalo mlikuwa mnaogea, marafiki zako walikuwa hawajachukua hatua yoyote baada ya kupata matatizo hayo?
Marafiki zangu walichukua tu hatua ya kunibeba kwa sababu baadaye nilishindwa hata kufika kwenye kambi ambayo tulikuwa tunaishi. Wakachukua hatua kunibeba kunipeleka pale, lakini kila sekunde najigusa tu mwili mzima ukawa unavimba.
Okay.
Yeah.
Ulichukua hatua gani baada ya kupata hayo matatizo? Hatua za kwanza za awali ilikuwaje?
Hatua za kwanza nilizozichukua, kwa sababu tulikuwa mbali kidogo na wilayani, tulikuwa ni katikati ya Tabora na Kahama, ilibidi wanipe msaada wa kunibeba kunirudisha nyumbani nilipokuwa nimepanga hapo Kahama. Na baada ya kufika hapo Kahama, yule bosi wetu alikuwa kidogo ana daktari wake. Huyo daktari wake akanipanipa dawa, ikajaribu kunibadilisha tu sura kidogo, na yale mauvimbe yakawa yamepungua pungua kidogo.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi ni takriban miaka mingapi na una tatizo kama hili?
Huu ni mwaka wa 13 nikiwa nateseka na hali kama hii.
Okay. Na labda kuhusiana na upande wa matibabu, ulishajaribu tibu hichi kidonda?
Hiki kidonda nimejaribu katika hospitali yetu hii hii ya wilaya kulingana na uchumi nilionao, nikawa natibiwa, lakini mwisho wa siku nilichoambulia ni kupewa dozi za ukoma tu, kwa sababu walikimbilia kuwa naumwa ukoma. Kwa nikawa nimemeza dozi ya kwanza, nikameza dozi ya pili na ya tatu, Lakini hali inazidi kuwa mbaya zaidi kwa kweli. Inapofika usiku mwenzetu nabadilika na kuwa mnyama sio mnyama, mtu sio mtu. Yaani nakutwa natokwa na jasho kali, mwili wote unabadilika, harufu inakuwa ya hatari. Yaani tuseme kitanda kizima kinabadilika kila ifikapo usiku.
Usiku wa saa ngapi?
Yaani kuanzia saa 10, saa 10 mwili wangu huwa unabadilika tu, nitakuwa natetemeka tetemeka sana, nikiingia kitandani ndo kinajaa majasho, sipati usingizi kwa kweli.
Okay. Na sasa labda jitihada za wazazi zilikuwaje tofauti na kwenda hospitali kwanza? Wazazi walikusaidiaje?
Kiufupi tangu mwaka 92 mama yangu alifariki, kwa nikawa naishi bila mama yangu. Nilikuwa naishi bila mama yangu na baba yangu pia alikuwa anaishi naye mapolini. Sikuwahi kuishi na baba yangu kwa muda mrefu sana mpaka umauti ulipomkuta mwaka jana.
Okay, labda kwa sasa hivi sasa unaishi na nani, utuelezee.
Kwa saizi naishi mimi, mke wangu na watoto wawili. Ndio tunaoishi nao hapa nyumbani.
Na ni nyumba ulijenga wewe?
Hapana, sijawahi kuwa na uwezo wa kujenga nyumba, ila ni wasamaria mwema wamekuwa wakijitoa kunisaidia kunijengea.
Kwa hiyo hapa sio kwako ama kwamba umepanga au ni
Hapa nachokimiliki mimi ni kiwanja, lakini vitu vyote nasaidiwa na watu.
na nyumba amejenga watu.
Wamejenga watu.
Kwa maana unazimiliki wewe.
Yaani ina maana nyumba hizi ni tuseme ziko kwenye kiwanja changu na tuseme naishi nyumbani kwangu, lakini kwa msaada wa watu.
Okay. Okay, labda kwa mateso ambayo umeyapata takriban miaka 13, na umeona jitihada za kufanya mambo ya hospitali, kupata matibabu zimekuwa ngumu sana. Hapa Kasulu kwamba walieleza kwamba matibabu hayawezekani ama unahitaji kwenda hospitali kubwa zaidi, au ilikuwaje kuwaje? Au walikwambia tu ni ukoma wakaishia hivyo?
Wao wameishia ukoma, ndo maana nikawa nimeomba Watanzania wanaonitazama waweze kunisaidia ili na mimi niweze kufanikisha kwenda kwenye hospitali zinazofanana ili angalau niweze kuona tatizo langu jinsi lilivyo, kwani mateso ninayopata ni makubwa sana.
Na sasa hivi unatumia dawa yoyote kuhusiana na jambo hili ambalo limekukuta?
Kwa saizi sina uwezo wa kutumia dawa, ila hawa marafiki zangu wanaonisaidia wanaponitumia chochote huwa nanunua dawa za kupunguza maumivu tu ili niweze hata kujisukuma hapa hadi uani.
Okay. Na hichi kidonda kina miaka 13. Je, maumivu yake huwa yakoje?
Maumivu ya kidonda ni makali sana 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 kupita kiasi. Kwani hapa nilipo tu napokuwa nasimamisha mguu, napenda dakika mbili usimame, dakika mbili ni uinue kulingana na maumivu nayoyapata.
Na utembeaji wake sasa ukoje? Labda unaweza kutembea kwa umbali mrefu zaidi?
Hapana, siwezi. Siwezi.
Okay. Na shughuli sasa hivi ufanye shughuli yoyote kwamba unashinda nyumbani?
Yaani mimi ni wa ndani na kwenye mlago kwa sababu mwili mzima umeshakataa, hata vidole haviwezi kushika kitu chochote. Yaani vidole vyote vimejaa ganzi, haviwezi kushika kitu chochote.
Okay.
Yaani mpaka inafikia hata kula natamani nilishwe kulingana na hali nilionayo.
Okay. Na labda jitihada za kuomba taasisi ama serikali ulishafanya kuomba watu kwamba wakusaidie kuhusiana na jambo hili ambalo limekukuta pia?
Nilikuwa bado ndo nimeanza sasa, ndo naanza sasa kuomba hivyo. Kwa sababu kulingana na hali ya nilionayo mimi, nilikuwa sina uwezo wa kusema kwamba nimfikie hata mtu gani ambaye anaweza kanisaidia. Nilikuwa sina.
Labda nini ombi lako sasa kwa watu ambao wamekutazama, wamepatwa na uchungu kuhusiana na jambo hili ambalo limekukuta pia wanahitaji kukusaidia, unaomba nini sasa kwa Watanzania hasa?
Hasa kwa Watanzania ninaomba wanisaidie msaada au uwezekano na mimi niweze kufika kwenye hospitali zilizo kubwa ili waweze kuniangalia hali nilionayo, kwa sababu sina uwezo wa kuzifikia hizo hospitali. Kwa ninawaomba Watanzania wenye mioyo wanaonitazama waweze kunisaidia, kwani nateseka kupita kiasi.
Okay. Na hapa hospitali hapa wilayani Kasulu, labda walikwambia ni hospitali gani ambazo ukienda jambo hili litakuwa limetibika, wanaweza kukusaidia?
Hapana, sijawahi kuambiwa chochote hicho. Bado sijawahi kuambiwa hicho kitu.
Okay, sasa wewe unahitaji kwenda hospitali kubwa, si ndio hivyo?
Ndio.
Na ulishapanga labda kuna gharama au pesa kiasi gani ambazo zinahitajika ili tatizo lako liweze kuisha?
Hapana, sijapanga kwa sababu sifahamu hizo taratibu kulingana na uwezo nilionao.
Kwa hiyo sasa wewe unahitaji msaada wa kwenda hospitali, si ndio hivyo?
Ndio hivyo, nahitaji msaada, watu wanisaidie. Mimi ninachohitaji ni chochote kile kitakachotokea. Nikimpata mtu wa kuniambia na nipeleke hospitalini, hakika nitamshukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini pia mtu kama michango ya Watanzania wakiwa wanachanga mmoja mmoja pia itakuwa ni vizuri, si ndio?
Yote yanawezekana.
Na kwa sasa hivi unatumia simu.
Ndio.
Okay. Kwa Watanzania sasa hivi ambao wanakutazama pia labda ambao wameguswa na hichi kitu, wanapenda labda kuchangia, unaweza kutaja namba zako za simu. Mwenye chochote kile anaweza kutumia ama hata kukuongea na simu, kukupa ushauri pia itakuwa vizuri, kukufariji. Unaweza kutaja namba ya simu yako ambazo zinapatikana hewani pia.
Namba zinazopatikana hewani za simu yangu ni 0766 54 36 73.
Hiyo ni mtandao gani?
Namba ya Voda hiyo.
Namba ya Voda. Na jina la M-Pesa labda unatumia jina gani?
Jina la M-Pesa natumia Tikiko R Furugutu au Tikiko Rajabu Furugutu.
Namba nyingine?
Namba nyingine ni 0758 57 25 48.
Okay. Labda neno la mwisho labda la kuambia Watanzania, kipi ambacho ungependa kuambia?
Kikubwa nachopenda kuwaambia Watanzania wanaoniangalia na wanaonitazama, ninaomba wanisaidie, kwani hali nilionayo inatisha kupita kiasi. Nimeteseka miaka mingi, kwa naomba wanionee huruma ili na mimi niweze kupata msaada wa kufika huko katika hiyo hospitali, walau nitazamwe ninacho umwa, kwa sababu nashindwa kabisa. Yaani nawasihi Watanzania wanaonitazama wanionee huruma, kwani mateso ninayopata ni makubwa sana.